Haujambo mwana IBM Channel, karibu sana. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Kwa kinachoendelea sasa hivi katika vita vya Urusi dhidi ya Ukraini, kimsingi ni kuwa Ukraini anaendelea kupoteza. Kimsingi ni kuwa Ukraini anapigika vibaya mno. Na ukweli huu hawataki kuongea katika vyombo vyao vikubwa vya habari, hasa kwa wale wapenda taarifa zile za BBC, CNN, Al Jazeera na vyombo vingine vya habari kama hivyo. Hawataki kuongea, lakini ukweli ni kuwa wanapigika vibaya mno. Hawa jamaa wanapata shida sio kidogo. Na Vladimir Putin ameamua, na mahali alipofikia sasa hivi Putin amefikia mahali pa kusema liwalo na liwe, kwa chochote kitakachotokea, wacha mbaya kama mbaya iwe mbaya. Yaani Putin amefikia mahali pa kusema wacha inyeshe tujue wapi panapovuja. Na mwanzo alikuwa anabembeleza sana Putin. Ndio maana tukasema ni kwa huruma zake Vladimir Putin kuwa Ukraine haiangamii, pamoja na misaada zote ambazo zimepelekwa huko, pamoja na silaha zote ambazo zimepelekwa huko, kwa sababu pale sasa hivi Ukraine pana silaha zaidi ya silaha 700 kwenda 800, yani aina tofauti tofauti za silaha wamepeleka, mpaka zile clusters Marekani. Chukua yale mabomu ya vishada, yale mabomu hatari sana yale ambayo yalipigwa marufuku yasiwe yanatumika kwenye uwanja wa vita, lakini yote hayo Marekani ameyapeleka, na baada ya kuyapeleka bado kumekuwa na tatizo, bado Ukraine inapigwa vibaya mno. Na Urusi aliweka buffer zone, mahali mpaka ambapo ni mpaka huu hauwezi ukaingia ovyo ovyo kiholela kule kwenye mpaka wa Urusi na Ukraine aliweka hiyo. Kwa hiyo wanakufa vibaya mno. Ndio taarifa ninayokupa hii, uweze kuiamini hii taarifa ninayokupa mimi. Wanakufa vibaya mno hawa watu wa Ukraine. Lakini Zelensky ameamua kutoa kafara maisha ya wananchi wa Ukraine ili yeye aweze kutafuta pesa, ili yeye aweze kupata pesa. Kwa nini? Kwa sababu vita siku zote vina faida. Vita, ukiona watu wanapigana vita, ujue kwanza vita ni biashara. Kwa hiyo Zelensky tunasema anamshukuru sana Vladimir Putin kwa kuanzisha huu uvamizi pale nchini Ukraine, kwa sababu na yeye Zelensky ndo anaponea hapo hapo. Na Zelensky sasa hivi unaambiwa ametengeneza hela nyingi ambazo haujawahi kuziona tangu vita vimeanza tarehe 24 ya mwezi wa pili 2022. Leo tupo tunaelekea mwaka wa pili, tunaelekea kukamilisha mwaka wa pili, kwa sababu tayari tupo kwenye mwaka wa pili. Ilipotimia tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka huu 2023 ndio tulikuwa tumemaliza mwaka mmoja wa vita kati ya Urusi na Ukraine. Lakini sasa hivi tunaelekea kwenye mwaka mwingine. Kwa hiyo Zelensky anamshukuru sana Vladimir Putin kwa kuanzisha vurugu au kuanzisha hiyo operation, kwa sababu ndicho kipindi ambacho Zelensky ametajirika mno na hivi vita na misaada yote inayopelekwa na fedha zote zinazopelekwa. Zelensky ni mwizi, anaiba na anakula hizo fedha. Zelensky huyu anakula fedha na anaiba hizo fedha. Kwa unaweza ukaona picha ilivyo. Kwa hiyo kule bado vita vinaendelea. Na hizi taarifa hizi unazozisikia kuwa sijui Zelensky amelipua daraja, Zelensky sio, yani ni ile kujaribu kupiga piga, ndio kwa sababu vita ni kupigana, vita sio kupiga tu, lakini vita ni kupigana. Ila inategemea sasa wanapigana, wanaopigana ni wakina nani? Ndilo tatizo linapokuwa hapo. Kwa hiyo vita kule vinaendelea, na kuendelea kwenyewe ni kuwa Ukraine anapoteza vibaya mno. Trust me. Niamini hii taarifa nayokupa, Zelensky anapigwa vibaya mno. Sasa basi, kwenye hivi vita tunajua anayepigana sio Ukraine, anapigana dhidi ya Urusi. Na ukumbuke tuliwahi kukuambia hapa tukasema hivi vita wakiingia kupigana tu Urusi peke yake na Ukraine, ni ndani ya siku 3 tu Ukraine yote itakuwa imeshaangamia. Kwa sababu kumbuke anga la Urusi, wanaolimiliki lile anga la Urusi, anga la Ukraine, wanaomiliki anga la Ukraine ni Urusi, ndio anamiliki pale lile anga.
Kwa hiyo wakiingia kupigana, yani ile Ukraine na Urusi waseme wanaamua kupigana moja kwa moja, siku tatu tu Ukraine ilikuwa haipo. Lakini sasa unaona misaada ilivyoanza kutoka kwenye mataifa haya ya magharibi, hususan Marekani na NATO pamoja na nchi zingine za Ulaya, ambao wao waliamua, kwa sababu hii Ulaya yote na wenyewe ni vibaraka tu. Vibaraka wa nani? Vibaraka wa Marekani. Kwa Marekani atakachokiamua Ulaya na wao hawana cha kupinga. Ndio maana yake. Kwa hiyo ni vibaraka tu hao. Kwa na wao wakaingia pale, na hii vita sio vita kati ya Urusi na Ukraine, ni vita kati ya Urusi na Marekani. Ndio matokeo yake, ndio maana yake. Yaani hivi vita anayepigana pale Ukraine pamefanyika kuwa uwanja wa kutoshana nguvu kati ya haya mataifa makubwa mawili. Na hawa Marekani walikuwa wanabipu waone Urusi, je, nguvu yake iko namna gani? Na Vladimir Putin mtaalamu huyu, mtabe huyu, mtata wa kivita ambaye Ramadhani Kadyrov wa Chechnya anapenda kumuita Vladimir Putin ni baba mtakatifu wa vita. Amesema ana uwezo wa kupigana non stop miaka 6 kama wanaweza huo ubavu. Ndicho hicho kiongea. Na ukumbuke anatengeneza silaha na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukavielewa hivi nikiongea, kwa sababu hivi sio vita kati ya Urusi na Ukraine. No, ni vita kati ya Ulaya, Marekani, yani Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani wakipigana dhidi ya Urusi. Ndio maana wanasema ni mataifa zaidi ya 67 yakipigana dhidi ya taifa moja. Alafu juzi hapa tumeona ziara ya mtaalamu huyu mzee wa kutetemesha Mr. Kiduku kutokea Korea Kaskazini. Ametoka Korea Kaskazini akaenda Urusi, eti tayari wamemwekea vikwazo, na wote wawili wamewekewa vikwazo na mataifa ya nje kama Marekani na Umoja wa Ulaya. Wanasema amtakiwi yani wao ndo wanakupangia ni nani wa kuonana naye na ni nani wa kuto kuonana naye. Sasa taarifa iliyoko ni kuwa Marekani amesema hivi, Ukraine au Zelensky akishindwa vita, Marekani itabidi aingie yeye mwenyewe kupigana uso kwa uso na Urusi. Ndiyo taarifa iliyoko. Sasa tunakuja kwenye swali. Marekani atoke kule aende pale Ukraine ili apigane na Urusi moja kwa moja kwa sababu zipi? Kwa sababu Urusi alipoenda kufanya operation nchini Ukraine, tunajua ni nini hasa, kwa sababu walikuwa wamekiuka mikataba waliowekeana Ukraine, kwa sababu Ukraine ilikuwa ni kwenye umoja wa Kisoviet USSR. Walipoamua Ukraine kujiondoa mwaka 1989, alafu mwaka 1991 umoja wa Kisoviet ukaanguka kwa ushawishi wa Marekani. Ndipo hapo sasa wakawekeana mikataba. Nafikiri tunajua hiyo mikataba. Haya, tuende kwenye mkataba mkubwa kabisa wa 2014 ulikuwa unaitwa Minsk Treaty, ambao waliwekeana mkataba. Ukraine wameenda nje ya huo mkataba na wakawa wanaua Warusi wanaokaa kule kwenye majimbo haya, majimbo ambayo waliyachukua nani huyu Mr. Putin, kama Luhanski, Luganski, Donetsk, ile Eronini wanaita Donetsk People's Republic hiyo. Kwa hiyo alipoenda kule kuyachukua, maana yake kule wale walikuwa wanateswa, walikuwa wanauawa na serikali ya Ukraine, kwa sababu wale walikuwa wameamua kuwa sisi tutakuwa tunatumia fedha ya Urusi, lakini ni watu wanaongea Urusi, walikuwa wanauawa pale. Ndio maana ikabidi Vladimir Putin aende kusaidia, na hiyo operation ndio imechukua sasa mwaka na miezi kadhaa. Sasa swali la kujiuliza, yeye Marekani akiingia pale anaingia kama nani na anaenda kufanya nini? Ukumbuke kabisa hivi vita vilianzishwa kwa makusudi kabisa. Vita hivi vilianzishwa kwa malengo maalum ya Marekani, ambapo alikuwa huyu Marekani huyu ameamua kuwa mimi nitaingia kupigana vita, na nikiingia hii kupigana hivi vita nataka, kwa sababu Marekani siku zote yeye ndo anataka kuwa super power duniani. Vurugu zote za Marekani hizi zote mnazijua. Ndio maana wanasema Mchina ni mjenzi wa dunia, Urusi ni mkombozi wa dunia, Marekani ni jambazi wa dunia. Hataki kuona mahali kuna amani, hataki kujua hilo, hataki kuona. Na kama unafikiria mimi na kudanganya, nenda kaangalie. Marekani huyu ndio huyu waliwavamiaga wale Red Indians kule Marekani, wakawaua. Maana hao asili yao ni kutokea Uingereza. Nenda kaangalie matukio ya ugaidi yote, nenda kaangalie kama sio yameratibiwa na Marekani.
Ondoka hapo, njoo huku kwenye hizi siku sisi tunazoishi huku. Nenda Iraki, nenda Afghanistani, nenda Libya, nenda Somalia, nenda Syria, nenda hizo nchi zote, uende ukaangalie kama sio Marekani mleta vurugu. Lakini akiona watu hata kujitambua, matokeo yake Marekani huyu anataka aingie kimbelembele kwanza kupigana. Sasa swali la kujiuliza, Marekani amesema yeye mwenyewe ataingia front kuzichapa na Urusi. Sasa swali la kujiuliza, yeye Marekani anachoenda kupigana na Urusi, wanaenda kupigania nini? Ni kitu gani anachoenda kupigana? Aha, kumbe Marekani ndio alikuwa amemtuma huyu Myahudi wao huyu wa michongo Zelensky, ili yeye Zelensky sasa ndo aende pale apigane, lakini waseme ni Urusi kumbe wao ndio wanampima nguvu Mrusi. Sasa Mrusi hapimiki, yale ni maji marefu. Historia inambeba Mrusi. Mrusi ana uwezo wa kupigana miaka zaidi ya 20. Ukumbuke mwaka 1812 kulikuwa na mtawala mmoja, general mmoja wa Kihispania alikuwa anaitwa Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte alipiga akapiga mpaka alienda Italy, akapiga akamteka mpaka Papa, akaenda akamfungia kule jela huko Hispania. Lakini kwenye hii kupiga piga kwake akaamua sasa aende akaivamie Moscow. Alipofika Moscow, kwanza demo ya kwanza alikuta Moscow, jiji la Moscow limechomwa moto. Sasa akaanza kujiuliza, alafu majamaa wako pembeni huku wanamsubiri. Unaenda mtu kumvamia kwake, unakuta nyumba yake akaipiga kiberiti. Unategemea ni nini kitakachotokea? Ndio matokeo yake sasa hayo yakawa. Sasa tujiulize hapa, Marekani ametangaza kuwa kama Zelensky atashindwa vita, Marekani atakuwa yuko tayari kuingia yeye mwenyewe kupigana na Urusi. Sasa Marekani unachoenda kupigania pale ni nini? Kwa sababu Mrusi tunajua anapigana pale kurudisha zile territory kwa sababu ya ujinga wa Zelensky ambaye mmemuweka. Na watu wajue hivi vita havijaanza tarehe 24 ya mwezi wa pili 2022. Hivi vita vilianza 2014 baada ya Marekani kumuondoa mtu aliyechaguliwa kidemokrasia pale Ukraine, kisa tu alikuwa ni pro-Russian. Baada ya kufanya vurugu za kumuondoa yule bwana, kumpindua yule bwana, yule bwana akakimbia. Alikuwa anaitwa Viktor Yanukovych. Na wao walikuwa na kibaraka wao wanaitwa Viktor Yushchenko. Na baada ya hapo wakaja wakaingia wakina Petro Poroshenko. Petro Poroshenko ndo huyo akaendelea tena hivyo, baadaye ndo amekuja Zelensky, ambaye Zelensky alisema mimi nitawaunganisha watu wote pamoja, na hawa wanaongea Kirusi nitawaunganisha tuwe taifa moja. Zelensky ndo amekuja kuwa mtu wa ajabu kweli kweli. Ndo nasema Putin ameingia pale kuwasaidia. Sasa swali linabaki, Marekani anataka aende akazichape na Urusi uso kwa uso. Ili, yani, ni kitu gani anachoenda kupigania? They don't even know what they want. Isipokuwa ni vurugu tu, isipokuwa ni fujo tu. Nikukumbushe kisa kimoja nimewahi kukuambia hapa. Bwana mmoja alikuwa ni general katika jeshi la Marekani. Hata wewe mwenyewe ukimsearch utampata, anaitwa Wesley Clark. Wesley Clark anasema ilikuwa mwaka 2001, 2001, 2002. Yes. Wesley Clark anachokiongea anasema hivi, alienda kwenye ofisi za Pentagon. Alipofika pale, general mwenzake akamwambia Clark, njoo nataka nikuambie kitu. Akasema bwana na haraka. Akamwambia njoo tu, kuna kitu naongea mara moja. Akasema alipoenda pale akamwambia kuwa hivi, una habari kuwa tunaenda kuivamia Iraq? Akamuuliza tunaivamia Iraq kwa kosa gani? Akasema sijui, lakini ni oda imetoka juu, tunatakiwa tukaivamia Iraq. Akamuuliza yule general, okay, sababu ya kuivamia Iraq ni kwa nini tunaivamia? Akaambia hatujui, lakini ni oda imetoka juu, kwa hiyo tunaenda kuivamia Iraq. Jamaa akatoka akasema, kumbuka wakati huo, wakati anaongea, Afghanistan inapigwa mabomu na Marekani. Wameivamia Afghanistan kwa kigezo kuwa Afghanistan wanaye Osama bin Laden. Ndicho kigezo alichokitumia. Ndio baadaye sasa huyu bwana akaondoka, anasema baada ya wiki kadhaa akarudi. Amerudi akasema ngoja apitie kwenye ofisi ya yule general amuulize, je, bado mpango wa kuivamia Iraki upo? Alipomuuliza yule general alisikitika, akainamisha kichwa, akasema hali ni mbaya zaidi. Akaambia kwa nini? Akasema ndani ya miaka 5 tunatakiwa kuvamia mataifa 7, ambayo mataifa hayo mwanzo ilikuwa ni Afghanistan, ilikuwa Iraki, ilikuwa Syria, ilikuwa Libya, ilikuwa Somalia, ilikuwa na taifa gani tena lingine? Kuna mataifa tena kama mawili. Kwa akasema ndani ya miaka 5 tunatakiwa tukavamie mataifa 7. Mataifa 7 ndani ya miaka 5.
Huyu bwana anasema, nikamuuliza yule bwana, haya mataifa tunaenda kuyavamia wamefanya nini au wamekosa nini? Akasema hatujui, ni oda kutokea juu. Huyo ndiye Marekani. Waga anapigana hata hajui kitu anachokipigania ni kitu gani anachokipigania. Kwa Marekani amesema yuko tayari sasa kuingia uso kwa uso kwenda kuzichapa na Mrusi. Kuna mtu mmoja alisema vita vya tatu vya dunia ni ishara. Sio ishara. No, vita vya tatu vya dunia vilishaanza tayari. Kuna watu hawataki kuona dunia ina amani. Kuna watu hawataki kuona dunia ni uwanja wa fujo. Nikushukuru sana mwana IBM. Asante sana kwa kutufuatilia na endelea pia kutufuatilia. Mungu akubariki sana sana.